Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for those who are always tuning in to my YouTube channel, for the returning subscribers. Thank you so much. By the way, I said that the big number that I have is for the returning subscribers. Acha Mungu awabariki tu sana. And for the loyal family, nawapenda sana tena zaidi. And so guys, tunaona venye mambo inaendelea, ingine inatuweka machozi, ingine tunaachwa tukijiuliza maswali, lakini yote tunasema tu Mungu yupo. Guys, if kama kuna mtu amemake ni feel ni huyu jamaa ambaye tunaona mahali analala, tunasikia ile mashida ako nayo. Guys, people are going through a lot. So wewe mwenye uko hapo na unajua at least uko na mahali pazuri pa kulala, unaona huyu mwanaume analala kando ya kabarabara na ako tu sawa na anashukuru Mungu. Hmm? So guys, kitu ingine nimeona pale ni kuna sababu kwa nini Senior Dave hajaweza kupata akina Charles mpaka saa hii. Kuna sababu kwa nini hajaweza kujua hadi akina Bravo wako wapi. Sababu guys, nakumbuka Senior Dave akienda Zanzibar, before that Mungu alikuwa ameongea kupitia mtume na kukasemekana that Senior Dave anaenda Zanzibar kuokoa watu wengi. And so wakati nimeona the video ya huyu jamaa, akili yangu imeniambia that labda Charles na Ibrahim and this team of wachawi ndio itapatikana ikiwa ya mwisho. Simply because Mungu anajua that Senior Dave akipata Charles, apate Ibrahim, apate Elvis, apate wale watu wenye ameenda kutafuta haswa, hataweza kuokoa wale ambao wako huko mafichoni, na Mungu alikuwa ameamua wale ndio Senior Dave pia ataokoa. So ni lazima Senior Dave kwanza upitie kwa watu kama hawa, ukiwaombea, ukiwapea wokovu, ukiwapea neno la Mungu, ukisaidia mahali utaweza, sababu Mungu ameamua ni lazima wasaidiwe na ni wewe utaenda kuwaokoa. So labda the team yenye mnatafuta mtakuja kuipata ikiwa ya mwisho, sababu Mungu ako na plan. Ni akina nani angetaka kwanza wapatane na hiyo maombi? Ni akina nani angetaka kwanza wapatane na wokovu? Ni akina nani ambao anataka wapatane na lile neno la Mungu? So Mungu ako na sababu kwa nini bado hadi saa hii hatujaweza kupata the team that we are looking for, whereby ni akina Charles, Ibrahim, Elvis, Chambe na that team of akina Bravo. Mungu ako na sababu na bado Mungu anatengeneza njia, ni venye the 11th hour haijafika. So watu wangu, tusione kama ati kuna nini kubwa, tusione kama kuna ile baria, lakini kuna wale Mungu anataka waokolewe kwanza. Mm. Acha hiyo timu kwanza ifanye ile maovu yenye inafanya, sababu I think ni masaa yao ya mwisho, ni siku zao za mwisho wanaweza kufanya, so that God is going to destroy all those altars of the devil. Tumesikia wakisema waharibu Madam Jane, wamuharibu tumbo asiwahi zaa, wamuharibu tumbo ashikwe na kuhara. Nikajiuliza nani amewaambia anataka kuzaa? Tena huyo mchawi akasema that Madam Jane ako na watoto watatu. Nikakumbuka Madam Jane alisema that alikuwa na watoto wawili na mtoto mmoja alikufa, kukaachwa mtoto mmoja. Je, hapa mwenye anapeana uongo ni nani? Anaweza kuwa ni Madam Jane ama ni huyu mchawi. And guys, msikubali pia kurogwa, sababu amesema that anaenda kuroga mafansi wa Senior Dave so that hawataweza kusaidia Senior Dave kifedha, hawataweza kumsaidia. So guys, acheni tuombe na tusikubali kukamatwa na shetani. Acheni tuombe na tusikubali shetani akatushikia hanga. Tusikubali shetani akakuwa mshindi. Tuombe wakati tunasikia hivyo, tunakemea hiyo pepo. Tunasema ni lazima tusimame na Senior Dave. Ama hadi watu wangu. Mimi guys nimechanga mpaka I think sahii nimeachwa na 50. Sahii nimeachwa na 50 na si regret. I'm not regretting.
So watu wangu, let us support the team. This team needs support. Wanahitaji support, si mchezo, sababu tunaona wakipatana na watu kama hawa hawatawaacha bure. Wakipatana na mtu kama huyu, hata kama hawataweza kumjengea hiyo nyumba, hawatamwacha bila kukula kitu, hawatamwacha bila kumnunulia hata chakula ya hiyo siku. Ni lazima wasimame na yeye kidogo. And guys, huyu mwanaume anahitaji support, na chenye kimenifurahisha, ako na Mungu mkubwa ndani yake, ako na Mungu mkubwa ndani yake. Mumesikia venye amesema yeye hataki mtu ati atamchukua kweni kumweka amemuweka. Hataki hizo ati starehe, ati mwanamke amekuja amenichukua ameniweka. Hapana, anasema yeye anataka bibi ambaye huyu nitakuwa ni mimi nimeoa, mimi ni bwana na yeye ni bibi, na tukuwe tumeoana njia ya kihalali. Watu kama hao wamebaki wapi? Wamebaki wapi? So mwenye atajishikia huyu atakuwa amejishikia bwana. Msicheze, watu kama hawa ndio wanakujanga kukua bwana mzuri kwa mboma. So guys, mwenye atabahatika na huyo, pita na yeye, muweke vizuri. Amaji watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.